Sehemu ya pili ya simulizi ya mapenzi. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unahitaji kuipata simulizi hii kwa uharaka zaidi, unaweza kulipia shilingi 4000 na kisha ukatumiwa katika grupu letu la WhatsApp. Lipa sasa kwenda simu nambari 0677 062 012. Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Ami alikuwa analia sana kumwacha mama yake mwenyewe yeye kwenda kusoma. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya pili. Baada ya miezi kadhaa, Ami alianza masomo yake katika ile shule ya watu wenye pesa, na kwa bahati nzuri yeye alikuwa akihudumiwa na mmiliki wa ile shule na mambo yote alikuwa anakamilishwa bure kabisa. Ilifika siku ya kwanza wakaingia darasani wanapotakiwa kusomea. Ami alijikuta akiwa anakutana na mwanadada ambaye alikuwa akimfananisha kama alishawahi kumuona sehemu. Yule dada hakumkumbuka kabisa Ami. Alikuwa anaendelea tu kupiga porojo na wenzake huku asijue kwamba kuna mtu alikuwa akimtazama sana. Lilikuwa ni darasa lilikuwa linajumuisha watoto wa watu wenye pesa na viongozi wakubwa wa nchi katika darasa hilo. Wale waliofanikiwa kuingia 10 bora wote walichukuliwa na kisha kuwekwa pamoja. Mbona yule kaka pale anakuangalia sana? Mmoja kati ya marafiki zake yule msichana alimuuliza vile rafiki yake. Alipoelezwa hivyo ilimbidi ageuke kusudi apate kumuona aliyekuwa anamtazama, na alipogeuka walikutanishana macho yao. Mbona anakuangalia sana yule kaka? Hata simjui, ndo kwanza namuona leo. Yule msichana mrembo aliyekuwa anafahamika kwa jina la Amy alimjibu vile rafiki yake huku macho yake akiwa kwa Ami. Ami akajikuta akiwa anaparamiana na mvulana mmoja aliyefahamika kwa jina la Israeli. Alikuwa ni mvulana mchangamfu sana kwenye ile darasa. Wewe bo, vipi wewe? Mbona uangalii mbele? Ah, samahani bro, alizungumza vile Ami, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti chake na kuweka begi lake mezani. Hazikupita hata dakika nyingi, mara mwalimu wa somo la economics akaingia darasani huku akiwa yuko busy sana kwa maana alikuwa ameshachelewa. Good morning my children, yule mwalimu aliwasalimia vile wanafunzi. Good morning madam, waliitikia vile darasa zima. Lilikuwa ni darasa la mchipuo wa biashara na walikuwa wanajiita wa uchumi, na kwa kuwa walikuwa wakisoma walikuwa wanajiita wana uchumi kwa sababu walikuwa wanasoma masomo ya economics, jiografia pamoja na hisabati, yani EGM. My name is Madam Veronica, or you can call me Madam Vero. Alitabasamu vile na kuangalia kila kona ya wanadarasa wale. Wow. Walisikika wavulana kama watatu waliokuwa wamekaa nyuma ya darasa akiwemo Israeli. Okay. Tunaweza sasa kuanza somo letu, lakini nadhani tutaendelea kujuana zaidi kadri siku ambavyo zinakwenda. Aisee, madam mkali vibaya, alisikika kijana mmoja aliyekuwa amekaa nyuma ya Ami, na tena mbaya zaidi alikuwa anamnong'oneza Ami. Ami alichokifanya, aligeuka na kisha kumwangalia yule mwanafunzi mwenzake, kisha akabaki akiwa anamshangaa tu bila kuzungumza neno lolote lile. Mwenzake alipoona vile akaamua kurudi na kisha kukaa kwenye kiti chake huku akiwa anaugunia peke yake tu. Somo likaanza mara moja bila kuchelewa, wakaanza utangulizi wa somo ambalo ni economics ama uchumi. Today we are going to discuss the first topic. Inaitwa subject matter of economics. Madam alitulia kidogo na kisha akagonganisha macho yake na macho ya Ami. Waliangaliana kwa muda hadi Ami akajikuta akiwa anapatwa na aibu na kisha akainamisha macho yake chini. Madam ikambidi aendelee na kipindi huku akiwa anamwacha Ami na maswali kichwani. Ni kwa nini mwalimu ananiangalia kiasi hiki? Ami alikuwa anajiuliza tu maswali, na mara baada ya muda kipindi kiliisha. Wewe njoo, madam alimuita vile Ami kusudi aondoke naye. What's your name? Ami Suleimani, Ami alijibu vile kwa kujiamini. Ami? Yes madam. Uko sawa? Ndio.
Ami alijibu vile huku akiwa na mshangao usoni mwake, kwa maana alikuwa ameshangazwa sana na swali hilo la mwalimu wake. Okay, sawa. Lakini unatakiwa uwe darasani kimwili, kifikra na kimawazo pia. Acha kuwazawaza, sawa? Madam alizungumza vile kisha akaachana na Ami akiondoka zake kwenda ofisini. Sijamuelewa hata kidogo. Ni kwa nini ameniambia vile? Ami hakuwa na jibu lolote juu ya yale ambayo alikuwa ameambiwa na mwalimu wake. Ikambidi tu aachane na mwalimu huyo na kugeuka. Ili anageuka tu akaparamiana tena na Israeli. Bob, vipi hauoni ama? Ah, samahani sana ndugu. Hey, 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 wait. Israeli akaamua kumsimamisha Ami. Unaitwa nani? Ami Suleimani. Ami, mbona kama hauko hapa? Kivipi? Ami ilimbidi amuulize swali Israeli vizuri, kwa maana hata maadamu alikuwa ametoka kumweleza kitu kama kile kile. Nitafute kwa muda wako nitakueleza. Alizungumza vile Israeli na kisha kaondoka. Hivyo hao watu kwani wananionaje mimi? Ami alikuwa anajiuliza maswali akiwa anageuka kurudi darasani. Lakini kabla hajaanza kupiga hatua akakumbana na Amy. He, wewe mbona kama uoni? Hauna macho ama? Yale maneno ya Amy yalimfanya Ami akumbuke mbali, na tena ile siku ya kwanza kukutana na Amy. Picha kubwa ya ile siku ilimjia Ami kichwani. Alikumbuka wakati Amy alishuka kwenye gari yake huku akiwa anatukana na kwenda kumsukuma. Ami alibaki akiwa anatabasamu huku akiwa anamtazama Amy usoni. Amy yeye alikuwa akumbuke kabisa kama alishawahi kukutana na mtu huyo. Amy yeye alikuwa ameshasahau kabisa kama kuna siku alishawahi kukutana na Ami. Yaani mimi nazungumza na wewe unabaki unaniangalia tu. Akamalizia vile kwa kumsukuma kama alivyofanya siku ya kwanza. Amy aliondoka zake na kumwacha Ami akiwa ananyanyuka taratibu huku akiwa anajifuta suruali yake na kutekeleza tai yake shingoni. Lakini watakutesa sana kama watakuwa wanakuhitaji. Israeli alizungumza vile akiwa amesimama mbele ya Ami na macho yakiwa kwa Amy aliyekuwa anaenda uani. Unamaanisha kitu gani? Utaelewa tu kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Alizungumza vile Israeli kisha akatangulia kurudi darasani na Ami akiwa anafuata nyuma. Basi la shule aliyokuwa anasoma Ami lilisimama barabarani karibu kabisa na njia ya kuelekea nyumbani kwao. Ami alishuka na kisha akasimama pembeni ya barabara. Basi lilipoondoka akavuka barabara upande wa pili na kuanza kuelekea nyumbani. Kichwani mwake kijana Ami alikuwa anamuwaza sana mama yake. Licha ya kwamba Fatuma alikuwa anajitolea kuja kuishi kwao kwa sababu ya kumjali Bisara, lakini bado Ami alikuwa anamuwaza tu. Ami alisukuma mlango wa kuingilia ndani na kisha akaanza kuvua viatu. Ami, sauti ya mama yake ilisikika ikiwa inamuita vile. Mama. Oh, mwanangu umesharudi tayari? Ndiyo mama. Vipi, uko sawa? Alizungumza vile Ami huku akiwa ameshikilia viatu vyake mkononi. Hakuna kitakachoharibika mbele ya Fatuma mwanangu. Hata mimi mama naamini hivyo hivyo. Nilikumisi sana mama yangu. Hata mimi nilikumisi mwanangu. Walikumbatiana na mama yake. Ami alipomaliza kusalimiana na mama yake akafungua zipu ya begi lake. Alitoa vipande vya mikate na mayai mawili na kisha akampatia mama yake. Umevitoa wapi hivi mwanangu? Ni shuleni mama. Jamani Ami, yaani hivi umepewa wewe ule ili kusudi upate nguvu ya kukabiliana na masomo yako, alafu unakuja kuniletea mimi? Siwezi kula mama, hali ya kuwa sijui kama mamangu ameshakula. Ina maana kwamba umwamini Fatuma ambaye ndio anakuwa na mimi hapa muda wote? Hapana mama, sio hivyo. Sasa ni kwa nini ushindwe kula wakati huko umemwacha mtu unayemwamini? Na Fatuma endapo atasikia hizi habari atakasirika, unajua. Lakini mama, hapana mwanangu. Ninachotaka mimi kukwambia ni kwamba ukiwa shuleni naomba akili zako zote ziwe shuleni. Na ufanye kama umemwacha mamako yule aliyekuwa anafanya kazi benki kwa kipindi kile cha nyuma. Alizungumza vile mama huku akiwa anamshika mashavu Ami na kumbusu kwenye paji la uso wake. Niahidi kama utafanya kama ambavyo nimekwambia mwanangu. Ndiyo mama, nakuahidi. Ami alijibu vile kumridhisha tu mama yake muda ule, lakini katika moyo wake hakuonyesha kabisa kukubaliana na swala hilo. Ami aliachana na mama yake Na kisha kaenda chumbani mwake, lakini alikuta chumba kimebadilika tofauti na vile ambavyo alikuwa amekiacha asubuhi. Chumba kilikuwa kimepangwa vizuri. Kulikuwa kumewekwa meza moja nzuri ambayo awali haikuwepo. Fatuma? Ami alibaki tu akiwa anataja jina la Fatuma mara baada ya kuona chumba chake kinaonekana vizuri. Baadhi ya vitu viliongezeka ambavyo vilikuwa ni vitu vya Fatuma mara baada ya kuamua kuhamia kabisa nyumbani kwa kina Ami. Akajitupa kitandani kwake bila hata kubadili sare zake za shule. Akiwa amejilaza kitandani, kichwani mwake alianza kuingiwa na picha ya yule msichana Amy. Hakuweza kabisa kujulikana dhahiri alikuwa anafikiria nini juu ya Amy, lakini kila mara picha na sura yake vilikuwa vinamjia kichwani Ami. Bado nahitaji kumfahamu vizuri huyo binti, alijisemea vile huku akiwa anajilaza vizuri pale kitandani. Lakini maswali yangu juu yake bado hayajajibiwa. Ni kwa nini siku ile alinitukana? Alipata wapi ujasiri wa kufanya vile? Au uzuri wake, pesa zake, ama utajiri wa wazazi wake? Ami alikuwa bado anajiuliza maswali huku akiwa bado tu amejilaza pale kitandani mwake. Ilitimu usiku na muda wa chakula cha usiku ukawa umeshawasili. Fatuma alisaidiana na Ami, walikuwa washatekeleza chakula kile cha jioni. Waliandaa meza na kusaidiana kumsogezea Bi Sara mezani tayari kwa kuanza kula. Na imani leo chakula kitakuwa ni kitamu sana. Bi Sara alianzisha maongezi kabla hata hawajaanza kula. Ni kwa nini unasema hivyo mama? Fatuma aliuliza vile. Kwa sababu hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa ndani ya hii nyumba kula chakula cha jioni tukiwa zaidi ya watu wawili mezani. Alizungumza vile mama huku akiwa anasogeza sahani yake ya chakula. Inawezekana, lakini ni jambo la kawaida sana kwa sasa, na inakubidi ufute kichwani ile picha ya zamani ili uweke picha mpya. Fatuma alizungumza vile akiwa anakaa kwenye kiti chake. Vipi Ami, mbona upo kimya? Bi Sara alimuuliza vile mwanaye aliyekuwa kimya tu muda wote akiwa anawasikiliza. Amna mama, mimi niko sawa tu nawasikiliza. Labda pengine nafikiria masomo. Fatuma aliamua kumtania vile huku akiwa anamtazama usoni. Leo tu jamani, siku ya kwanza tu. Inawezekana mama, kwa sababu Ami yeye alishazoea kukaa nyumbani. Kwa hivyo ndo nimekuwa mburula kiasi hicho jamani. Ami alizungumza vile huku akiwa anatabasamu. Walipomaliza kula chakula cha jioni, kijana Ami aliingia chumbani mwake na kisha alianza kupitia pitia baadhi ya mambo aliyojifunza shuleni kwa siku ile. Na kisha alianza kupitia pitia baadhi ya mambo aliyojifunza shuleni kwa siku ile. Hapa sasa nimeshapelewa vizuri. Lakini ni vitu kwa nini madam aliniambia kwamba siko darasani? Na sio madam tu, hata yule jamaa anayeitwa Israeli pia naye aliniambia jambo hilo hilo kwamba siko darasani. Kuna kitu gani kinaendelea ndani yangu? Ami alikuwa anajiuliza maswali mengi kichwani bila kupata majibu. Itanibidi nijifanyie uchunguzi mwenyewe. Labda pengine itakuwa kuna kitu hakiko sawa ndani yangu. Aliendelea kuzungumza vile huku akiwa anaacha kusoma na kufunika madaftari yake. Taratibu alianza kukiparamia kitanda chake huku akiwa anawaza kitu ambacho alikuwa akijui. Akiwa amejishika kichwa chake huku akiwa anajigeuza geuza pale kitandani. Ndipo alipojikuta akiwa anajigeuza mahali ambapo kuna picha ya binti aliyokuwa anaitwa Amy. Ile picha aliyoamua kuichora kwa mikono yake mwenyewe. Aliamua kuiweka chumbani mwake kwenye kona moja ya ukuta. Sijawahi kupata hisia kama hizi ambazo nazipata leo. Hata sijui ni kwa nini. Kwa mara ya kwanza najikuta nampenda msichana ambaye hata kuwa rafiki yake haiwezekani. Ami alikuwa anaendelea tu kujisemea huku akiwa amejishika shavu na kujilaza kitandani. Macho yalikuwa kwenye ile picha ya yule binti. She is so beautiful. Sijawahi kumwona msichana mrembo kabla ya huyu. Ami taratibu aliendelea tu kutekwa na hisia kali za kimapenzi, licha ya kwamba yule binti kwa mara ya kwanza kukutana naye alimtukana matusi makubwa makubwa sana. Taratibu akajikuta akiwa anachukuliwa na usingizi bila kutarajia, na akapitiwa na ndoto moja nzuri ambayo ilimfanya jione yuko na Amy mahala fulani kwenye bustani nzuri ya maua wakiwa wanaenjoy maisha, na huku alikuwa anacheza ile michezo fulani ya romantic play wenye wazungu wanaiita. Wakati akiwa anacheza na yule binti, huku kila mmoja akiwa anafurahia uwepo wa mwenzake, Ghafla alionekana mtu mmoja mkubwa mweusi ambaye hakuweza kabisa kuonekana sura yake mbele ya macho ya Ami. Yule mtu alikuwa na hema kwa hasira sana mara baada ya kuwakuta wamekumbatiana Ami pamoja na Emi. Na tena alikuwa ameunyanyua ule mkono mmoja alioshika rungu na kumnyosha Ami kama akiwa anazungumza maneno fulani hivi ya kuchukiza, lakini alikuwa hayasikiki vizuri katika masikio ya Ami. Ami alijitahidi sana kutega sikio huku usoni akiwa ameshikwa na mshangao mara baada ya kumwona yule mtu ambaye hakuweza kabisa kumfahamu alikuwa ni nani. Na kwa upande wa Emi, yeye alikuwa ametulia tu akiwa anaogopa na kuanza kutetemeka huku akiwa anachezea vidole vya mikono yake, na aliyeonekana dhahiri kwamba alikuwa anamfahamu yule mtu alikuwa ni nani. Ami akiwa bado anamshangaa tu yule mtu, masikini ya Mungu alijikuta akiwa anapokea rungu moja la kichwani lililompata kisawasawa mpaka akaanza kuona dunia kama ina rangi ya bluu iliyokuwa imechanganyikana na manjano. Kabla hajapoteza fahamu, alimuona yule mtu akimsogelea na kumchoma kisu cha tumbo kwa hasira sana, na huku alikuwa anamnong'oneza maneno ambayo hakuyasikia vizuri kutokana na maumivu aliyokuwa ameyapata ya kichwa na ile hamaki ya kuchoma kisu. Ghafla Ami alikurupuka kutoka ndotoni huku akiwa anapiga kelele kama mwenda wazimu ama kama mtu aliyeona mzuka ama jini linalotisha. Alipiga kelele huku akiwa anaamka na kukaa kitandani huku jasho lilikuwa linamtoka kama mtu aliyemwagiwa maji au aliyetoka kukimbia mbio za nyika. Hazikupita hata dakika tatu, mara mlango wake ulisukuma kwa fujo na akaingia mwanadada Fatima, na yeye pia alikuwa na wasiwasi katika uso wake. Kuna kitu gani tena? Aliuliza vile Fatuma huku akiwa anakaa pembeni ya kitanda cha Ami. Umepatwa na kitu gani wewe mtu? Fatuma aliuliza vile akiwa ananyanyuka na kwenda kuwasha taa ili kusudi apate kumwona vizuri. Nye, kimetokea kitu gani huko? Ilisikika sauti ya mama yake na Ami ikiuliza kutoka chumbani mwake. Hakuna aliyemjibu. Kila mtu alibaki tu akiwa anamtazama mwenzake usoni huku akiwa amejawa na mshangao kweli kweli. Ami, Ami, kuna kitu gani kimemtokea mwanangu, mbona unijibu? Mama aliendelea tu kuuliza ili kusudi ajue ni kwa nini mwanae alikuwa amepiga kelele usiku ule, lakini hakuna yeyote aliyemjibu, na walijua fika hata wakimjibu hatuweza kabisa kuja. Ndio maana wakamkalia kimya ili kumshusha tu pressure. Utajijua tu mwenyewe na kukaa kwako kimya. Kwa nini mimi? Mama mtu akaamua aachane na zile kelele na kisha akajifunika shuka na kuendelea tu na usingizi. Ni ndoto mbaya tu ya kutisha, Ami alimueleza vile Fatuma akiwa bado anahema kama mtu aliyetoka kukimbizwa vile. Tulia sasa, inabidi utulie na urelax kwanza. Fatuma alizungumza vile huku akiwa anamfunua lile shuka na kumwegemesha kwenye mto na kwenda kumchukulia maji ya kunywa ili kusudi apoze koo lake. Mara baada ya dakika moja kupita, Fatuma alirejea na glasi ya maji mkononi. Alikuwa na haa kumjali Ami. Tuliza moyo kwanza na funda kadhaa za maji, alizungumza vile Fatuma huku akiwa anamkabidhi ile glasi mkononi. Taratibu Ami akaipokea na kupiga funda mbili na kuiweka glasi kwenye meza iliyokuwa inakaribia na kitanda. Unawaza kitu gani kwani? Fatuma alimuuliza vile Ami. Hakuna chochote ambacho nawaza, lakini nashangaa tu nimeota ndoto mbaya sana ya kutisha, alizungumza vile Ami akiwa anamwangalia usoni Fatuma. Kuna mtu nisiyemfahamu nimeota anataka kunichoma kisu, lakini hizo ni ndoto tu Ami, hata usizijali bwana, sawa? Fatuma alizungumza vile akiwa ananyanyuka na kutaka kuondoka, lakini akajikuta akiwa anashikwa mkono na Ami. Fatuma alisimama na kumwangalia Ami usoni bila kujua alikuwa anataka kusema kitu gani. Au basi naenda tu. Ami alijikuta akiwa anakosa cha kuzungumza na kumruhusu Fatuma aende. Kabla hata hajafika mlangoni, Ami alimuita tena Fatuma. Alikuwa kama anataka kunyanyuka kutoka pale kitandani. Fatuma, Ami aliita vile huku akiwa amemtumbulia macho Fatuma, na Fatuma alisimama. Ami alikurupuka kutoka pale kitandani na kwenda kumkumbatia Fatuma na akatulia katika mwili wake huku akiwa anamfanya Fatuma mwenyewe asijue ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemsibu Ami. Alitulia tu Fatuma. Nakupenda sana Fatuma, Ami alitamka maneno hayo akiwa kichwa chake amekilaza begani mwa Fatuma. Fatuma kwa upande wake yeye akajikuta akiwa na tabasamu mara baada ya kusikia yale maneno ya Ami, na moja kwa moja yalienda kugusa hadi kwenye mishipa ya damu.
iliyokuwa inatoa damu ndani ya moyo na kusambaza sehemu nyingine za mwili wake. Fatuma alibaki anatabasamu tu na kichwa chake kikiwa begani mwa Ami. Ami akajikuta akiwa anajishtukia na kisha kumwachia haraka haraka na kujikuta akiwa anajihisi aibu usoni mwake na kutazama chini. Samahani. Hivi kama nikimwambia hivyo mwanamke nimpendaye anaweza akanielewa na kunikubalia? Ami akamuuliza vile Fatuma. Fatuma akajikuta akiwa anaumizwa katika moyo wake kwa lile swali la Ami, na kisha alimtazama usoni na kumuitikia kwa kichwa akiashiria kwamba ndio anaweza kukubaliwa. Mara baada ya kumjibu vile, Fatuma alitaka kutoka kwenda chumbani mwake, lakini alidakwa mkono tena na kusimama. Lakini alipogeuka akajikuta akiwa anapigwa na busu zito la shavuni lililokuwa limemfanya abaki akiwa anashangaa tu. Na je, nikimbusu hivyo? Ami alimuuliza tena Fatuma. Nenda kajaribu, utajua kama atakuelewa. Lakini kama anakupenda lazima atakuelewa tu na atakukubalia ombi lako. Fatuma alizungumza vile kisha akatoka kwa hasira mpaka chumbani mwake alipokuwa analala yeye. Fatuma alijikuta akiwa anajitupa kitandani huku akiwa analia kwa uchungu mara baada ya kugundua kwamba Ami alikuwa anampenda msichana mwingine na sio yeye. Fatuma alilia sana bila kujua ni kipi ambacho kilikuwa kinamliza. Alikamata shuka lake na kisha akaanza kulifinyanga finyanga na kukamata mto wake wa kulalia. Aliukumbatia huku akiwa anaendelea kulia tu kwa uchungu. Ami. Alishia tu kuita jina la Ami bila kuzungumza chochote huku akiwa anaendelea kulia tu pale pale kitandani. Ni kwa nini la? Kini? Fatuma alishikwa na kilio kilichotawaliwa na kwikwi iliyomfanya ashindwe kabisa hata kuzungumza vizuri. Aliendelea kulia kwa uchungu sana huku bado akiwa ameung'ang'ania ule mto wake kwa nguvu. Ni muda mrefu sana nilikuwa nakusubiria wewe. Ni kwa nini umekwenda tena kumpenda msichana mwingine? Fatuma aliendelea kulia huku akiwa anamlaumu sana Ami kwa kwenda kumpenda msichana mwingine. Kwa kifupi ni kwamba mwanadada Fatuma aliumia sana kwa kile kitendo cha Ami kumfanya Fatuma kama sehemu ya majaribio ya kwenda kumweleza msichana mwingine aliyekuwa anampenda. Fatuma, usilie sana. Jikaze, wewe ni msichana shupavu sana. Fatuma alijiongelesha mwenyewe maneno hayo huku akiwa anajipatia moyo na kujifunika ile shuka iliyokuwa amelifinyanga finyanga mara ya kwanza. Taratibu Fatuma alichukua ule mto na kisha aliulalia huku akiwa anajikaza kusudi asiendelee kulia, lakini alishindwa kuyavumilia yale machungu na kujikuta machozi akiwa anamtoka tena. Alilia sana Fatuma mpaka pale usingizi ulipoamua kumpitia. Siku iliyofuata kama kawaida, wanafunzi walianza kuingia shuleni na kijana Ami akiwa anashuka ndani ya basi la shule, ghafla akaparamiana tena na Israeli. Bobu, vipi wewe? Israeli alimuuliza vile Ami kwa akiwa anaonekana kukerwa sana na kitendo kile. Samahani sana ndugu yangu. Ami aliomba msamaha huku akiwa anajaribu kumwokotea Israeli madaftari yake ambayo alikuwa amedondoka chini. Hivi Bobu, huu unakuwa na shida ya kuona vizuri eh? Israeli akamuuliza vile Ami. Hapana bro. Mbona niko sawa tu. Hauko sawa kabisa mzee. Unajua wewe mwenye uwezo ukajijua kwamba uko sawa ama uko sawa. Unakumbuka juzi nilikueleza kitu gani? Kuhusu nini? Ami aliuliza vile kuashiria kwamba alisahau kile ambacho alikuwa ameelezwa. Unaona sasa? Yaani huone vizuri na kumbe hata kumbukumbu zenyewe hauna. Israeli alizungumza vile kwa kupayuka huku akiwa anachukua yale madaftari yake mikononi mwa Ami. Jana nilikueleza kwamba uko hapa kimwili tu, lakini kiakili hauko hapa, na ndio maana unashindwa kuona watu wengine ambao unakutana nao darasani. Na sijui waga unawaza nini Bobu. Bwana mimi niko sawa tu. Bobu na matatizo, lakini wewe mwenyewe hujijui kama una matatizo. Israeli alizidi kumnanga vile Ami, lakini wakati akiwa anaendelea kuzungumza, ghafla Ami akaonekana kudoa akiwa anashangaa getini kwenye gari moja ya kifahari iliyokuwa imepaki, huku akiwa anashuka mwanadada Amy. Amy alishuka ndani ya gari yao ya kifahari na alikuwa anaendeshwa na dereva wa baba yake ambaye alikuwa amepewa kazi ya kumleta shule na kumrudisha nyumbani Amy. Unaona sasa mambo yako wewe?
Israeli akamshtua Ami aliyekuwa bado anamshangaa tu Emi. Yaani unawaza wanawake tu, na ndio maana hata darasani mawazo yako hayapo. Hao wasichana wazuri wazuri si wako hapa patikia kiivo mzee. Israeli aliendelea kuzungumza vile na Ami ambaye bado kiakili alikuwa kwa Emi tu, alikuwa anamtazama tu Emi. Emi alikuja akiwa anatembea kwa madaha mpaka pale waliposimama Ami pamoja na Israeli. Aliwapita hata bila kuwasalimia, na alikuwa na nyodo zilizokuwa zimechanganyikana na dharau. Alipopita tu huko nyuma alikuwa ameacha harufu yake nzuri iliyochagizwa na yale marashi aliyokuwa anapendelea kuyatumia. Basi kijana Ami alichanganyikiwa zaidi mara baada ya pua zake kuvuta ile harufu ya marashi ya mwanadada Emi. We jamaa wewe. Israeli akamshtua vile Ami. Ami aliitika vile kwa kushtuka, kwa maana alikuwa mbali sana kimawazo. Watakupoteza kabisa hao ambao unaofikiria hao, na wana maana yote hao. Israeli alimalizia kauli yake na kisha kaondoka kwenda darasani kule ambako mwanadada Emi alikuwa anaelekea. Ipo siku atajua jinsi gani moyo wangu unavyompenda. Ami akajisemea vile katika moyo wake huku akiwa anatabasamu na kwenda darasani. Ami alifika, alikaa kwenye meza yake huku akiwa anajaribu kupanga panga mambo yake fulani tayari kwa kuanza vipindi. Akiwa anaendelea kuweka sawa sawa mambo yake, mara akajikuta akiwa anakutanisha macho na Emi. Walibaki wakiwa wanaangaliana tu bila kuzungumza chochote. Kwa Ami, kichwani mwake alikuwa anazidi kujenga picha nzuri ya urembo wa yule mwanamke, lakini kwa upande wa Emi yeye alikuwa anazidi kushangaa na sijui ni kwa nini Ami alikuwa anapenda sana kumtazama kila mara. Emi, mbona yule kaka pale anapenda sana kukuangalia? Rafiki yake na Emi alimuuliza vile shoga yake. Shoga, hata mimi najiuliza hilo swali kila siku lakini sipati majibu. Na pekee namshangaa tu na mimi. Emi alizungumza vile huku akiwa anatabasamu. Sasa kule kutabasamu kwa Emi kulimfanya Ami ajue kwamba alikuwa anamtabasamulia yeye, na kumbe mwenzake alikuwa anapiga stori naye, ndio maana akatabasamu. Walikuwa wanatazamana kwa muda, na kumbe jamaa wanaopenda kukaa viti vya nyuma walikuwa wakiwaangalia tu wale watu. Na kijana Israeli mkorofi wa darasa naye alikuwa ni miongoni mwa wale vijana waliokuwa wanakaa viti vya nyuma kabisa ya darasa. Oh, watu wana nini hawa? Mbona wanapenda sana kuangaliana kila mara? Jamaa mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina la Juma Mpina aliwauliza vile wenzake. Haya, inawezekana wameshaanza kuzimiana. Israeli alijibu vile huku akiwa anakaa vizuri. Wewe nakuaminia kabisa mwanangu. Hapo naenda kavuruga lile pozi wasiendelee kuangaliana. Juma alimwagiza vile Israeli. Usijali mzee. Israeli alijibu vile huku akiwa ananyanyuka pale ambapo alikuwa amekaa. Taratibu akaanza kusogelea nyuma ya Ami huku akiwa ameshika daftari lake kubwa na kutaka kumpiga nalo kichwani. Ile tu ananyanyua mkono wake kusudi ampige Ami. Mwalimu naye ndo akawa anaingia darasani. Israeli, vipi unataka kumfanyaje mwenzako? Madam aliuliza vile huku akiwa amesimama mbele ya darasa. Wanafunzi wote ikabidi wageuke kumtazama Israeli aliyekuwa ameganda na mkono wake ukiwa hewani na ile daftari ambalo alikuwa ameishika. Hapana mwalimu. Akabaki tu akiwa anajiumauma bila kuwa na sababu za msingi. Kakae kwenye kiti chako. Asante madam. Israeli aliitikia vile kwa aibu na kuwafanya wenzake wacheke kwa jinsi sura yake alivyokuwa ameiweka. Madam akatuliza darasa lake na kisha akaendelea. Na alikuwa bado tu anamtazama kwa umakini sana kijana Ami. Leo uko darasani Ami? Madam alimuuliza vile Ami. Ndio madam. Ami aliitikia vile kwa kujiamini huku akiwa anakaa vizuri katika kiti chake. Darasa likaendelea. Mwalimu akawa anafundisha kwa ile staili ya kuuliza maswali, na kila swali ambalo alikuwa anauliza Ami alikuwa anafanikiwa kulijibu, hata kama darasa zima litashindwa kujibu, lakini yeye alikuwa anaonekana kujibu kwa uzuri kabisa. Darasa zima wakaguna mara baada ya Ami kujibu swali ambalo watu wote walikuwa wameshindwa kulijibu. Yes. Very good. Madam alizungumza pale huku akiwa na tabasamu. Leo kweli nimeamini kwamba uko darasani. Madam alizungumza vile mara baada ya kumaliza kipindi chake, na tena huku akiwa anakusanya vitu vyake kusudi aondoke darasani mle.
Mwalimu alivyotoka, mara wanafunzi wote walimgeukia Ami aliyekuwa amejinamia tu akiwa anakili mambo aliyokuwa anayajua mwenyewe kwenye daftari. Huko nyuma kwa wazee wa fitina alionekana Juma akiwa anatazamana na Israeli. Du! Nesi hivi kile ni kichwa ama ni Google ile? Juma aliuliza vile huko macho yake yakiwa kichwani kwa Israeli. Unaweza kuona humu darasani tunasoma na mtu aliyetengeneza Google ama anayemiliki Google mwanangu. Israeli alizungumza vile akiwa ananyanyuka na kwenda nyuma ya Ami. Ami akiwa hana habari. Akanyanyua uso wake na ndipo alipojikuta akiwa anapigwa na butwaa mara baada ya kukutana na macho ya wanafunzi wenzake. Hapo ndipo utapata kumkumbuka marehemu Tupac Shakur na kile kibao chake kilichotetemesha dunia enzi za uhai wake, kilichokuwa kinafahamika kwa jina la All Eyes on Me. Kwanza Ami naye akajikuta akiwa anajitazama mwenyewe. Alikuwa anajua kwamba labda pengine alikuwa amevaa vibaya nguo zake au zilikuwa na dosari yoyote, lakini alipojikagua vizuri akagundua kwamba yuko sawa kabisa, hakuwa na dosari yoyote. Sasa wa watu ni kwa nini wananishangaa kiasi hiki? Ami alikuwa anajiuliza mwenyewe mara baada ya kumaliza kujikagua. We boya wewe, alisikia Israeli akiwa anamshtua kwa nyuma. Ami alishtuka tu. Mzee una Google kichwani ama? Israeli aliuliza vile huku akiwa ametoa macho mbele ya Ami. What? Nini? Kitu gani? Hujaelewa swali ama? Sijakuelewa ndio. Lakini usijali. Hebu ngoja ni Google na mimi basi. Alizungumza vile akiwa anabonyeza bonyeza kichwa cha Ami kuashiria kama anabofya simu ili kutafuta maana ya vitu fulani. Mara baada ya kumaliza kufanya vile, alienda kukaa juu ya meza ya Ami na kisha kumuuliza swali. Ami akajibu kama ilivyokuwa inatakiwa kujibiwa lile swali. Yes. Hii ni Google kabisa hii. Israeli aliongea huku akiwa anaruka na kushangilia na kufanya darasa zima liangue kicheko. Ile hali ilimchukiza sana Juma. Alipiga meza yake kwa nguvu. Watu wote walishtuka na kisha kuanza kucheka, kisha wakabaki wakiwa wanamtazama Juma. Mtulie basi watu, tunahitaji kusoma hapa. Juma alizungumza kauli hiyo kinyonge, na wenzake badala ya kutulia ndio kwanza wakacheka tena. Wakiwa wanaendelea tu na kicheko, mara akaingia mwalimu wao wa hesabu. Watu wote wakajikuta wakiwa wanatulia ghafla. Israeli kama kawaida yake alikutwa akiwa amesimama mbele ya meza ya Ami. Israeli, kuna tatizo lolote? Mwalimu aliuliza vile. Israeli hakuwa na jibu lolote zaidi ya kubaki tu akiwa anamshangaa mwalimu wake. Hapana mwalimu. Israeli alijibu vile kwa sura yenye huzuni, na wenzake ikabidi tu acheke. Alikuwa ni mvulana mwenye vituko sana darasani kiasi kwamba ukimwangalia tu basi lazima utacheka hata kabla hajazungumza neno lolote lile. Haya, nenda kakae kwenye kiti chako. Mwalimu alimtaka aende akakae. Asante mwalimu. Israeli alijibu vile huku akiwa anarudi kwenye meza yake na kisha kukaa. Ugonjwa wa taifa huo. Akajikuta akiwa anaropoka kwa sauti ya chini, lakini wenzake wakasikia, wakacheka tena. Israeli, mwalimu aliita tena. Yes sir. Israeli aliitika vile kwa sauti ya kama anataka kulia hivi akiwa anamgeukia mwalimu. What's wrong? Nothing sir. Mwalimu safari ya kuongea kitu cha zaidi akampatia tu Israeli ishara kwenda kukaa kwenye kiti chake. Nahisi kujenyea hapa yani. Israeli akaropoka tena. Wanafunzi wote wakacheka tena. Walichokuwa wanacheka wao sio zile kauli za Israeli, bali ni ile sura yake ambayo alikuwa anaifanya na jinsi ule mkono wake mmoja alivyokuwa ameweka nyuma ya makalio kuashiria kwamba kama anazuia mavi hivi yasimtoke. Israeli, kutoka nje. Mwalimu uvumilivu kamshinda, ikabidi tu amfukuze Israeli. Israeli aliitikia tu vile kwa kuguna, huku sura yake ikiwa imemshuka kama vile anataka kulia. Nimesema toka nje, kwa sauti ya ukali hadi Israeli mwenyewe akashtuka. Huko mwalimu alizungumza kwa sauti ya ukali hadi Israeli mwenyewe akashtuka, na kisha alianza kutoka nje. Baada ya Israeli kutoka nje, huko darasa liliendelea, na kama kawaida Ami alikuwa anaonekana kwa bora sana darasani na kuwafanya wanafunzi wenzake wabaki wakiwa wanamshangaa sana tu. Na sio tu wanafunzi wenzake, Mpaka walimu na wao pia walibaki wakiwa wanamshangaa sana Ami kwa jinsi alivyokuwa na uelewa wa haraka kweli kweli. Baada ya masomo kumalizika, sasa ulikuwa ni muda wa kurejea majumbani mwao. Kwa wale waliokuwa wanakaa kutwa walianza kuingia kwenye magari, na kwa wale waliokuwa wanaishi pale pale shuleni walielekea kwenye mabweni yao. Israeli yeye alikuwa ni mmoja kati ya wale wanafunzi wa kutwa, na kwa bahati nzuri ama mbaya alikuwa anapanda basi moja na kijana Ami. Wakajikuta wakiwa na kasiti moja, huku Ami muda mwingi akiwa na notebook yake akiwa anaonekana kuandika mambo aliyokuwa anayajua mwenyewe. Unaonekana unapenda sana kuandika andika vitu eh? Israeli akamuuliza vile Ami, lakini Ami hakujibu chochote. Aliishia tu kumtazama Israeli na kuendelea kuandika neno ambalo lilikuwa linasomeka kama Emi. He! Usitaki kuniambia kama umeshaanza kumpenda yule binti? Kupenda kwa nini kitu gani? Ami alimuuliza vile Israeli. Ah, sasa swali gani hilo ambalo unaniuliza? Ina maana umri huo hujui maana ya neno kupenda? Alizungumza vile Israeli huku akiwa na tabasamu. Sijui inakuwaje kama ukiwa unampenda mtu. He. Israeli aliishia tu kushangaa, na wakati ule basi lilikuwa likiendelea kuchanja njia kuwarudisha wanafunzi nyumbani. Kinachokushangaza ni kitu gani sasa? Ami alimuuliza vile Israeli. Hakuna, lakini nilikuwa najaribu tu kujiuliza umri huo hujui kama unampenda mtu au la. Inakuwaje ukimpenda mtu kwani? Kila muda unamwaza yeye. Muda mwingi unajihisi umeshiba hata hamu ya kula unakosa. Hasa pale ambapo unamuona yeye. Sasa pale ukimuona yeye sasa, aisee, ni moyo unakurepuka kama moto uliomwagiwa mafuta ya taa hivi. Wow. Inaelekea kwamba ulishawahi kupenda eh? Ami alimuuliza vile Israeli. Hapana, vizuri. Lakini darasa letu limeisha hapa na litaendelea Jumapili. Lakini darasa letu limeisha hapa na litaendelea nadhani Jumapili, kama utojali utakuja nyumbani kwetu. Ni pale pale upande wa pili wa barabara. Ami alizungumza vile akiwa anabeba begi lake ili kusudi ashuke, kwa maana alikuwa ameshafika nyumbani. Ami alishuka kwenye gari huko baadhi ya wasichana waliokuwa wanasoma wote wakawa wanamtazama kwa kumuaga. Bye Gugwe, walimuaga vile na taratibu wakajikuta wakiwa wanaanza kumkubali Ami. Mama, Ami alimuita vile mama yake huku akiwa anaingia ndani. Ami, mama aliitika vile kwa kumuita mwanae pia. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu, vipi leo, mbona una furaha sana hivyo? Mama, leo nimewaonyesha kwamba mimi ni nani kipindi nikiamua kukaa vizuri darasani. Ami alizungumza vile huku akiwa na tabasamu. Vizuri sana mwanangu, mama yake alimpongeza vile huku akiwa anamshika kichwani. Alafu leo nimekupikia chakula kizuri. He? Mama, umeweza kupika? Ami aliuliza vile kwa mshangao sana, kwa sababu alikuwa anajua hali gani ambayo mama yake yuko nayo. Sasa ni vipi aweze kupika? Na siku zote mama yake alikuwa anapika vile vyakula vyepesi tu kama chai, uji pamoja na mboga mboga za majani ambazo hazina kazi kubwa. Vipi mwanangu, bado unashangaa sana? Ah, unanitania bwana mama. Au amepika Fatma? Ami alimuuliza vile mama yake. Hapana mwanangu, mimi ndio nimepika na nimekuandalia ugali, samaki wa kukaanga na mrenda wa katanga. Kaa hapo upate radha adimu mwanangu. Mama aliendelea kusifu chakula kile ambacho alikuwa amekiandaa mwenyewe. Ami aliisha kuguna tu huku akiwa anavua begi lake na kuanza kuandaa maji ya kunawa na maji ya kunywa vile vile. Tulia sasa niweke mezani mama eh. Ami alimtaka mama yake atulie kusudi ajiandalie chakula. Ami alipomaliza kuviweka vitu vyote mezani, akavuta kiti karibu na kile kiti cha mama yake na kisha alikaa. Alianza kufunua kitu kimoja baada ya kingine, na huku alikuwa anashangaa sana na kumtazama mama yake tu. Mama, Ami aliita vile kwa mshangao sana. Vipi mwanangu, umewezaje kufanya haya yote mama? Kiukweli hata mimi nashangaa mwanangu, mama alijibu vile huku akiwa anamtazama tu mwanae. Oh. Ami aliisha kuguna tu na kuanza kunawa. Haraka haraka akaanza kukata tonge la kwanza na kisha kala.
Mara baada ya kutafuna kwa muda na kisha kumeza, ili anamaliza tu kumeza lile tonge la ugali na ule mrenda wa katanga. Ili amemaliza tu kumeza lile tonge la ugali pamoja na ule mrenda wa karanga, akajikuta akiwa anamtazama mama yake na kuanza kutabasamu. Very nice. Ami alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kumkumbatia mama yake. Kula kwanza bwana. Mama alimtaka mwanaye ale kwanza. Hayo ndiyo yalikuwa ni maisha ya familia ile. Na leo mama alikuwa ameamua kujitutumua ili kusudi ampikie mwanaye. Yote alikuwa anajitahidi sana kufanya kusudi mwanaye ajue kwamba yuko sawa, na pindi atakapokuwa shule basi asiwaze sana juu ya hali yake, mawazo yake yote yawe darasani. Kwa hivyo mama alikuwa amefanya jambo ambalo lilikuwa nje kabisa ya uwezo wake, ili mradi tu amfanye mwanaye awe bora na atimize ndoto zake shule. Ami alikula chakula kile na alipomaliza akaondoa vyombo na kwenda kuvisafisha kabisa. Kichwani alikuwa anaanza kupata faraja ya kwamba inawezekana mama yake kumbe anaweza kufanya kazi bila hata shida yoyote ile. Asante sana mama kwa chakula. Niko chumbani kwangu namalizia homework zangu. Sawa baba. Mama aliitikia vile huku akiwa na tabasamu tu. Ami alichukua begi lake na kisha akaingia chumbani mwake ili mradi afanye kazi zake za shule. Wakati Ami ameingia ndani taratibu, mama yake akaanza kutoka na machozi huku akiwa anafunua kwenye mkono wake wa kushoto uliokuwa na jeraha la kuingia kwa uji. Na hilo jeraha lilikuwa limetokana na kile chakula alichokuwa amemwandalia mwanae. Akaliangalia lile jeraha lake. Alikuwa amelipaka asali kwa ajili ya kufanya liwahi kupona. Alikuwa ameumia kwa sababu ya harakati zile za kumwandalia chakula mwanae. Ukweli hakuwa na uwezo ule, lakini alikuwa anajilazimisha tu kufanya vile ili kusudi mwanae ajue kwamba mama sasa hivi hali yake sio mbaya sana. Na hapo ndipo unapokuja kuamini maneno ya wahenga kwamba hakuna kama mama. Mama yuko radhi awe kwenye matatizo ili mradi tu alinde uhai wa mwanae. Mwanamke huyo huyo yuko radhi aolewe na mwanaume ambaye hata ampendi ili mradi tu mwanae huyo asife njaa. Mama wengine wako radhi atakufa ili kusudi wanusuru maisha ya watoto zao. Wako radhi kuingiliwa kimwili na wanaume wasiowapenda, lakini mwanae apate chakula na aishi maisha mazuri. Hakuna kama mama katika dunia. Na wanasema kwamba mheshimu sana baba, ila mama mpe daraja la juu zaidi. Mungu awabariki sana wanawake wote wanaojitambua duniani, na warehemu akina mama wote waliotangulia mbele za haki. Waondolee adhabu ya kaburi na uepushe na moto wa jehanamu. Mama alipomaliza kuangalia jeraha lake, aliamua kufuta machozi yake na kisha kukifunika kidonda chake na kuanza kukisukuma kile kiti chake chenye magurudumu ili mradi tu aende chumbani kwake kupumzika. Nia yake yule mama hakutaka kabisa lile jeraha lake lionekane kwa mwanaye kwa sababu ya kumpatia imani mwanaye, ili kusudi asome kwa bidii na asiwe na mawazo yoyote ya nyumbani. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda.